Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kazi ya vikao vyote vya chama ngazi zote ni kuisimamia serikali. Ndio maana katika vikao vyetu vyote wawakilishi wetu ndani ya serikali na baadhi ya watendaji ni wanachama, ni wajumbe wa vikao hivyo kwa nafasi zao. Madiwani wana nafasi kwenye vikao vyetu, wabunge wana nafasi kwenye vikao vyetu, wakuu wa mikoa wana nafasi katika vikao vyetu, wakuu wa wilaya wana nafasi katika vikao vyetu. Kamati kuu kwa muundo wake, waziri mkuu ni mjumbe wa kamati kuu. Haji pale tu kwa sababu ni waziri mkuu, aweze kueleza na kufafanua au kuhojiwa na kamati kuu. Spika wa Jamhuri ya Muungano na spika wa Zanzibar ni wajumbe kikatiba. Sikufurahisha, ni kutaka kuunganisha chama na serikali ili muwe na mtazamo wa pamoja. Na mimi katibu mkuu ndio mtendaji mkuu wa vikao hivyo. Kwa hiyo ninapokuwa namuandikia katibu mkuu, I mean waziri mkuu au makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, natimiza wajibu wangu wa kikatiba na taratibu zilizokuwepo. Huko nyuma mimi ni wakati nasoma, halmashauri kuu ilikuwa inateua kamati za kuzunguka kukagua maendeleo ya kilimo na wakati mwingine kushindanisha na kutoa zawadi kwa wale walioonekana wanafanya vizuri. Niliposoma Kilosa shule ya kilimo, tuliwahi kushinda pale baada ya kukaguliwa na kamati na halmashauri kuu ya CCM miaka mwishoni ya miaka ya 80. Utaratibu huo umelegalega. Kwa hiyo kazi ninayofanya mimi sio kuleta utaratibu mpya, ni kusimamia utaratibu uliokuwepo. Na sio tu kwamba nitawalima mawaziri wakuu peke yao, yoyote. Wengine nawapigia simu, hizo tena hazihesabiki. Hizo hazihesabiki. Na napata majawabu hapo hapo. Umeelewa? Kazi kubwa ambayo natakiwa kuifanya sio kupiga simu na kulima barua tu, ni kufanya utafiti na kufuatilia ili kubaini kasoro na makosa, ili ninapoandika barua niwe nimejiridhisha kabisa kwamba nimebaini kasoro ili irekebishwe, na kufuatilia sasa barua zile kama zinapata majawabu na kama majawabu yanatosheleza, na kama siridhiki kupeleka kwenye vikao ili vikao viamue. Na mimi nasema wako watu wengine watawajibishwa na vikao vya chama kwa sababu ya utendaji wao, na hilo si jambo jipya nalileta. Kwa hiyo mimi siwezi kulalamika wakati mimi ni katibu mkuu wa chama kilichoko madarakani, au kupita natangaza kwenye majukwaa, wewe waziri ufanye hivyo, hata kidogo siwezi kufanya hivyo.